Asubuhi nyumbani kwa watu kutugongea mlango.
Sina shida na wewe, na shida na huyu malaya mwenzio.
Dada koma, humu ndani hamna malaya sawa? Eh, nakufuata huko huko.
Tatizo nini? Tatizo nini?
Hivi wewe mwanaume unavyojisaulisha kuhusu pesa matumizi ya mtoto unategemea nini? Sikutegemea. Kumbe mwanaume ni nyoka sana. Umeharibia maisha yangu mimi. Umepoteza malengo yangu mimi. Sikutegemea uwezo wa kunifanyia mimi hivi. Kukimbia ujauzito, pili kunitelekezea mtoto. Ategemea nitaishi vipi? Ategemea vipi?
Kelele. Nisikilize mpumbavu usiokuwa na akili, usiokuwa na kitu chochote kichwani mwako. Laiti kama ungekubali kuishi na mimi haya yote isingetokea. Lakini upumbavu wako wewe usijielewa. Mwanamke mpumbavu huna chochote hujielewi katika kichwa chako wewe. Ndio maana umesababisha yote imetokea. Usinge tena wewe. Ni tabia yako ya kuja kugonga gonga nyumba za watu si iwe mwisho. Nitakuja nikukate masikio yako mpumbavu mkubwa wewe. Wewe ungeishi na mimi yote ingetokea.
Unajidanganya. Kwa uchafu unaofanya nao malaya sio kuoga.
Dada koma, mimi sio malaya sawa? Malaya mwenyewe. Kwanza tokeo umeingia humu ndani nasikia harufu mbaya mbaya tu.
Semaje? Nasemaje?
Kwani vipi?
Tulia.
Imekuwaje kwani?
Tulia kwanza usijali. Kawaida.